Wageni wetu kutoka Songwe kama walivyojitambulisha, walifika jana jioni, na kama alivyosema meneja wa kanda, lengo mahususi ni kutembelea kijiji cha Mundindi. Kama ambavyo mnavyofahamu kwamba kijiji chetu cha Mundindi tulikiwezesha kupata bima ya afya kwa wanakijiji wote kupitia fedha ambazo tulizipokea za fidia za mradi wa chuma bilioni 4.4. Kwa hiyo baada ya kuwa tumekaa na viongozi ngazi ya kijiji kwa maana ya serikali ya kijiji, tukawahamasisha wakaelewa, lakini pia wakaruhusu sehemu ya fedha yao itumike kuwekeza kwenye benki ya CRDB kupitia masuala ya uwekezaji kwenye bondi. Na baada ya hapo fedha ambayo walioipata kama faida, yani gawio kutokana na fedha waliyowekeza kwenye bondi, fedha hiyo imetumika sasa kuwalipia wanakijiji wote wa kijiji cha Mundindi bima ya afya. Na sasa hivi kila mwanakijiji wa kijiji cha Mundindi ana bima ya afya na ana uwezo wa kupata huduma ya afya.
Tulilipwa fidia na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Baada ya kulipwa hiyo fidia, tukakaa chini tukaona fidia yetu kwanza tutafute hati fungani, tutafute kuweka bond kwenye benki ya CRDB. Tulivyoweka kule, tukaona sasa baada ya kuanza kupata ile faida, maanake katika milioni 460 na kitu tuliyoipata gawio kwa mwaka tulikuwa tunapata milioni 20.5. Kwa hiyo kwa mwaka tukawa tuna mapato ya milioni 41 na point. Kwa hiyo tukaamua sasa hii faida inayotokana na hii bond tuwasaidie watu wetu kwa upande wa afya, kwa sababu tulishaona kwenye afya kuna changamoto, watoto wanakufa na malaria, lakini ukifuatilia shida ni nini, ni mwananchi ameshindwa kumpeleka mtoto wake ili atibiwe malaria kwa sababu hana fedha ya papo kwa papo.
Tumekuja kujifunza kwenye kijiji cha Mundindi katika wilaya ya Ludewa, ambao wamefanikiwa wao kupata fedha kwa ajili ya mradi wa chuma, na sisi tumekuja kujifunza kwa sababu tuna mradi mkubwa ambao wawekezaji ambao tumepata fedha ya pango la ardhi ambalo tunategemea kulipa kiasi cha bilioni 12.5 ambacho kila mwaka wataendelea kutoa fedha isiyopungua milioni 400 na pointi. Kwa hiyo tumeona ni vyema tuje tujifunze wenzetu walioweza kufanikiwa hasa kwenye suala la bima ya afya kwa wananchi wote katika kijiji cha Mundindi.
Tumekuja mkoa wa Njombe, wilaya ya Ludewa, kijiji cha Mundindi kuja kujifunza, tuone wenzetu wamenufaika vipi na unufaika wa fedha za kijiji. Kwa hiyo tumefurahi, tumepata semina, tumepata maelekezo mafupi kutoka halmashauri, mkurugenzi ametuelekeza. Kwa kweli tumefurahi sana. Tukifata utaratibu ambao wilaya imeufanya katika wilaya yetu, katika kijiji chetu, kwa kweli tutanufaika. Tumefurahi maana kila mtu atanufaika kupitia bima ya afya, pia watoto wetu ambao wana uwezo wa kusoma, familia ambazo ziko chini, watoto wao wanaweza tukawasaidia kuendeleza masomo yao. Kwa kweli tumefurahi sana.